Kristu, tumsifu Yesu Kristu. Nawakaribisha tena katika tafakari yetu ya Jumapili hii ambayo ni Jumapili ya Matawi ya mwaka B. Jumapili ambayo inatuingiza katika wiki kuu, wiki ya mawiki. Tuseme katika wiki muhimu katika mwaka wa kanisa ni wiki kuu, wiki ambayo imebeba mafumbo ya kifo na ufufuko wa Mwokozi wetu Yesu Kristu. Kiini cha imani yetu ambao ni ufufuko wa Yesu Kristu. Kwani Kristu asingalifufuka basi imani yetu ingalikuwa bure. Kwa hiyo ni Jumapili ya Matawi inatufungulia basi mlango, tunaingia katika wiki hii kuu na kuishi yale mafumbo makuu ya ukombozi wetu. Katika Jumapili hii ya Matawi tunakumbuka Yesu alivyoingia Yerusalemu tayari kabisa kuweza kutimiza yale yaliyomleta hapa ulimwenguni. Kwa hivyo walifanya mazingira yote ya kuingia kwake Yerusalemu, yani kama ndivyo basi nakuja kupindua uongozi uliokuwepo, serikali iliyokuwepo, na kuweza kumkomboa mwana Israeli kutoka kwenye uongozi kandamizi au serikali kandamizi. Kwa hiyo waliandaa mazingira yote kiasi kwamba kuingia kwake ilikuwa kama vile ni mtu ambaye anaingia kupindua serikali. Lakini cha kushangaza Yesu anaingia na mnyama ambaye ni mnyama wa hali ya chini kabisa ambaye ni punda. Mtu ambaye anaingia kupindua serikali angeingia na farasi. Tayari Yesu anafundisha kwamba yeye ni mnyenyekevu, ni mtu wa chini, na ufalme wake sio ufalme unaotokana na ukuu wa kuingia labda na farasi, kuingia na majeshi na kadhalika, lakini kuingia katika hali ya unyenyekevu, hali ya udogo, hali ambayo inaashiria ufalme wake sio wa hapa. Ufalme wake ni ule unaotokana na kutumika hadi kutoa maisha yake kwa ajili ya wengine. Kuingia kwa Yesu Yerusalemu, watu wengi wanamsindikiza, watu wengi wanaimba Hosana mwana wa Daudi wakiwa na matumaini hayo. Lakini watu hawa ndio watakaomgeuka baadaye na kupiga makelele wakisema asulubiwe, asulubiwe, asulubiwe. Kwa hiyo ni Jumapili Matawi, tunakumbuka Yesu alivyoingia kwa kishindo na kwa shangwe katika mji wa Yerusalemu. Shida tu ni kwamba wana wa Israeli hawakuelewa maana ya yeye kuingia kwa mtindo ule Yerusalemu. Walifikiri kwamba ni mfalme wa kisiasa ameingia kupindua serikali iliyokuwepo ili kuwakomboa katika ukandamizaji wa kisiasa, katika serikali ya ule mwovu, ili kuingiza katika serikali ya Mungu, kutawaliwa na Mungu, yani kutawaliwa na upendo. Na anafanya hivyo kwa matendo. Tukisoma katika Injili nyingine, anapoingia anahakikisha kwamba Yerusalemu kule anawafukuza wale wanaouza wanafanya biashara kwenye hekalu na kadhalika. Atafanya mambo mengine kuashiria jinsi kuwa ni ufalme wake ni ufalme wa upendo, sio ufalme wa kisiasa unaotokana na mabavu na kadhalika. Ndugu zangu katika Kristo, Yesu akishaingia kwa Yerusalemu, basi katika kama nilivyosema kwenye Injili, tayari kabisa kutimiza kazi nzima ya kumkomboa mwanadamu, kazi ambayo haikuwa rahisi. Ilibidi aanze kumwandaa mwanadamu kuelewa kwamba ameshakuja yeye kati yetu, anatufundisha ni jinsi gani ya kuondokana na ule mwovu, jinsi gani ya kuishi bila kukumbatia matakwa ya mwovu, bali matakwa ya Mungu Baba. Na baada ya kuwa amekamilisha, anaonyesha kwa mfano jinsi gani tunapaswa kuishi sisi kwa sisi, ni kwa upendo wa dhati hadi kutoa maisha yetu kwa ajili ya wengine. Na ile atalionyesha kwa mfano, atalifanya kwa mfano. Kuingia kwake Yerusalemu bila woga itakuwa ni kujitoa kabisa, ni yeye anajitoa, sio kwamba watamkamata, ila ni yeye anajitoa, sio wewe hawatamtoa roho yake, ni yeye anajitolea maisha yake, uhai wake, ili kuweza kutukomboa sisi. Ndio maana tunasoma katika Jumapili hii ya Matawi Injili ya Mtakatifu Marko sura ile ya 14 hadi sura ya 15, sura zote mbili kwa pamoja. Ni ndefu mno, tutajaribu tu kuona vipengele mbalimbali. Ndugu zangu, katika sura hii ya 14, kabla kabisa Yesu katika mpango wa kumua Yesu, wale wakuu makuhani watapanga namna ya kumua Yesu. Na Yesu katika hii sura ya 14 tunaambiwa kinachofuata baadaye, akiwa kwenye nyumba ya Simoni anapakwa marashi, marashi ambayo yanakuwa yanamwandaa yeye kwa ajili ya maziko. Japokuwa Yuda anachukua hiyo fursa kuona kwamba marashi yalikuwa ni ya bei gani, ili kumwambia bwana, sio vizuri kutumia marashi ya bei ghali hivi, sio vizuri kutumia marashi ya bei ghali hivi, tungeweza kuwa vizuri tukauza na hiyo pesa tukasaidia maskini. Yesu atamjibu maskini mnao siku zote. Lakini mafundisho makubwa ambayo tunayapata hapa ni kwamba unapotenda wema, kutenda jambo ambalo ni jema kwa mtu, usichague kama ni maskini au tajiri, usichague kama ni mrefu au ni mfupi, usichague kama ni kabila hili au kabila lile, tenda wema. Cha msingi hapa ni kutenda wema.
Kwa sababu watu ambao ni wahitaji, watu ambao ungewapenda watakuwa nao kila siku, lakini wale ambao ungekuwa unawabagua hutakuwa nao kila siku, ambao Mungu anaweza kuwa anawaleta na Yesu anajitambulisha kwa hawa ambao unaweza kuwa unawabagua, labda ni maskini au ni tajiri, siweze kumsaidia. Uwe na uwezo wa kumsaidia kila mmoja bila kubagua, maskini au tajiri. Tumsifu Yesu Kristo. Katika basi sura hii ya 14 tutaendelea pia kusikiliza Yuda anakubali kumsaliti Yesu. Yuda ni mtu alikuwa anampenda sana pesa, yuko tayari kweli hata kumuuza mtu karibu kabisa naye ili aweze kupata pesa. Pesa ni mwanaharamu, pesa ni kiungo kikubwa ambacho anatumia yule mwovu kuweza kututawala. Pindi unapoanguka kwenye mtego wa pesa, basi unakuta wewe ni rahisi kutawaliwa, ni rahisi kununuliwa, na unakuwa pia ni rahisi kuuza wenzako. Pindi unapokuwa umetawaliwa na huyu ambaye shetani anamtumia sana, ambayo ni pesa. Kwa Yuda alikuwa ni mtume, alikuwa ni mtu wa karibu wa Yesu. Alikuwa pia mtunza fedha, alikuwa ni mhasibu tuseme wa jumuiya ya mitume na Yesu. Kwa hiyo kila kitu yeye kwake ni pesa tu, kila kitu ni pesa. Hata manukato anasema ni dinari 300. Sasa hivi anasikia kwamba Yesu anatafutwa, anasema sasa huyu ni kama anatafutwa, nikiweza kumuuza itakuwa ni pesa nyingi, tutaingiza pesa nyingi sana kwenye mfuko na kadhalika. Vivyo hivyo katika maisha yetu kila siku kuna watu ambao pesa inawekwa mbele. Mtu yuko tayari kumuuza hata mke wake, mtu yuko tayari kumuuza mume wake, mtu yuko tayari kumuuza mtoto wake, mtu yuko tayari hata kumuuza mama yake au baba yake imradi apate pesa. Mtu yuko tayari kumsaliti hata rafiki yake imradi apate pesa. Kwa hiyo pesa, tuwe makini, ni kitu ambacho kinatusaidia katika maisha yetu ya kiuchumi na kadhalika, lakini tusikubali tutawaliwe na pesa. Yesu amekuja pia kutukomboa katika utawala. Usikubali pesa ikutawale. Upendo kutawale wewe. Una rafiki yako unampenda, tafadhali unapofanya jambo weka upendo mbele. Sitaki kumdhuru rafiki yangu kwa sababu tu mimi niweze kupata faida fulani. Una mama yako, weka upendo mbele, nampenda mama yangu, siwezi kumdhuru mama yangu ili tu nipate pesa. Wako watu ambao wanadiriki kufanya hata mambo ya ushirikina kwa ajili ya mama yao, baba yao, ili wapate tu pesa. Wanamtumia mama yao, baba yao, watoto, hata mke, hata nani, ili kupata pesa. Hapo ni watawaliwa na shetani. Shetani ambaye anatumia kiungo cha pesa. Kwa Yesu anataka kutufundisha hapa tuwe makini. Pesa inaweza kutufanya sisi kuwa watumwa wa shetani. Yeye amekuja kutukomboa kutoka kwenye utumwa. Tuwe makini. Ili kuondolewa kwenye utumwa wa shetani, tunatakiwa tuache upendo utawale maisha yetu. Madam Yuda upendo ungekuwa umetawala, angejua kwamba Yesu ni rafiki yake, Yesu ni mwalimu wake, hivyo kwa upendo alionao asingekuwa tayari kumuuza. Lakini kwa sababu aliweka upendo wa pesa mbele, anakubali kumuuza Yesu. Basi anakuja hapo maandalizi ya Pasaka, na Yesu anawaambia ukamwandalie Pasaka wa wenye nyumba ya ghorofa. Na kwenye yale maandalizi ya Pasaka, Yesu anaweka sakramenti ya Ekaristi takatifu. Sakramenti ambayo ni mwili na damu ya Kristo. Ile kujitoa Yesu Kristo kwa kuingia Yerusalemu, anakuwa tayari anapenda kujitoa ili aweze kutukomboa sisi. Anajitoa vipi? Anajitoa kwa upendo. Kama nilivyosema, upendo wake ni wa dhati kiasi kwamba hayuko hajizuii au kiasi kwamba yuko tayari kutoa maisha yake ili kutukomboa sisi. Na katika hii sakramenti, katika mlo huu wa jioni, mlo huu ambao ndio tuseme sakramenti ya Ekaristi inawekwa kulingana na Marko, Yesu pia anamtambua msaliti wake, anasema mmoja wenu atanisaliti. Na watu wanauliza ni nani? Ni mimi, ni yule? Wanaanza kujiuliza, lakini Yesu anasema yule anayechovya pamoja nami katika bakuli, na yule alikuwa ni Yuda. Yesu alikuwa anafahamu mbaya wake. Mara nyingi pia tunafahamu wabaya wetu, tunafahamu wale watu ambao wanatusaliti, tunafahamu wale watu ambao wanataka kututendea ubaya kwa sababu ya pesa, kwa sababu ya tamaa na kadhalika. Huwa tunafahamu sio watu wa mbali, ni watu wa karibu, ni watu ambao wako karibu nasi, ni marafiki zetu, ni ndugu zetu na kadhalika. Kwa tamaa ya pesa wanaweza kutudhuru sisi ili waweze kufanikiwa. Mbali na kuwafahamu huko, Yesu anakuwa ni mtulivu, hamfanyii ubaya. Vivyo hivyo nasi tunaalikwa kumwiga Yesu kwa upendo, japo kwa tunafahamu ubaya wetu ni huyu, tusimdhuru, lakini tujaribu kumuonya, tujaribu kumkanya kama Yesu anavyosema, ole wake huyo mtu ingekuwa bora asingalizaliwa. Kujaribu kumtisha kidogo abadili hata mawazo yake. Lakini Yuda hatabadili, lakini ili yatimie maandiko, tunaambiwa ili yatimie maandiko ilitendeka kama ilivyokuwa. Lakini Yesu Kristo anapenda kutufundisha pia sisi tunapotambua msaliti wetu, tunapomtambua mbaya wetu, tusimdhuru, tusilipe baya kwa baya, tulipe baya kwa upendo. Bado anasisitiza swala zima la upendo. Yesu Anabashiri kwamba pia Petro atamsaliti, na ni kweli kwa mbali na kutambua kwamba Yuda atamsaliti, anatambua pia Petro atamkana. Petro ambaye ndio mwamba ambaye juu yake angejenga kanisa, yule ambaye alikuwa amempa hata mamlaka ambaye kama ya uongozi, kwamba atakuwa ndio kiongozi mkubwa, hata alikuwa amempa heshima kubwa, lakini huyo atakuja kumkana pia Yesu. Kwa hiyo Yesu anatambua watu ambao watamfanyia ubaya, anatambua watu ambao watajitenga naye hasa wakati anawahitaji, lakini sio kwa hilo anawahukumu, sio kwa hilo anawatakia mabaya. Kwa tunajifunza hata sisi, kuna watu unaweza kuwa tumewainua kule kazini, ukamuinua mfanyakazi ukampa cheo na kadhalika, alafu akawa huyo huyo anakuja kutendea ubaya ili wewe urudi chini au uangamie, au anakuja kukataa hakufahamu kwenye jambo ambalo yeye amelifanya na kadhalika. Usiwe na wasiwasi, mwige Yesu Kristo kwa upendo, mpokee pia huyo. Usimtendee ubaya kwa sababu ya hilo. Uwe kama Yesu anamwambia nitakuombea, lakini nitakuombea ili Mungu aweze kukupa nguvu. Nitakuombea ili Mungu aweze kukupa nguvu. Na baadaye kweli Petro anakuja kutubu. Petro atakuja kutubu na kujirudi. Baada ya kuwa ameshamkana Yesu, atakumbuka maneno ya Yesu na ataomba msamaha. Tofauti tu kati ya hawa wawili, Yuda na Petro. Yuda anayemsaliti Yesu anajinyima fursa ya kutubu baadaye, ya kuomba msamaha, anajiua. Lakini Petro anakuja kuwa na ujasiri wa kuomba msamaha Mungu, anamwomba msamaha Yesu kwa kukosea hilo. Tuwe na sisi pia na huo ujasiri hata wakati fulani tunapotenda jambo fulani linalomuudhi rafiki yetu, ndugu yetu wa karibu, mtu wetu wa karibu, mtu ambaye tunampenda na kadhalika, tuwe na huo ujasiri wa kuomba msamaha, kujipa second chance, kuweza kwamba kujua kwamba naweza nikasamehewa na kuanza upya. Tusiwe wakali, tusiwe na maamuzi haraka kama aliofanya Yuda, bali tuwe na maamuzi kama ya Petro. Mbali na kujua kwamba ni mdhaifu, anajitambua na kujirudi na kuomba msamaha. Yesu basi atatiwa nguvuni, ataletwa mbele ya baraza la wazee na atahukumiwa kifo. Kwenye kuhukumiwa kifo, viongozi wa kiserikali kina Pilato atapenda afe kwa sababu wanaona kwamba hakuwa na hatia, hakuwa na hatia. Lakini wana wa Israeli wale waliokuwa wanashangilia kuingia kwake Yerusalemu ndio watakaosisitiza auawe, hasa kwa sababu kipindi cha Pasaka ilikuwa ni kawaida kufungulia mnyang'anyi mmoja au mhalifu mmoja ili aweze kusulubiwa. Sasa badala ya mhalifu Baraba, wataomba wapewe Yesu, afunguliwe Yesu. Na Yesu atafunguliwa, atasulubiwa na atakufa msalabani. Kwa safari yake nzima ya kuwa Getsemani, kutiwa nguvuni, kuletwa mbele ya baraza la wazee, kusulubiwa na kufa msalabani hadi kuzikwa, Yesu haachani na Mungu wake. Katika mateso yote hali alikuwa nao, kwanza anaingia Getsemani, anasali, anaomba kama hichi kikombe kingewezekana kinipitie mbali. Lakini hiyo sala muhimu sana. Wewe unaweza kawa unateseka katika maisha yako, unakutana na Yesu, unakutana na mateso kama vile Yesu alikutana nayo alipokuwa Getsemani, akiona hali hii ni ngumu, haya mambo ni mazito, angetamani yapite mbali, yapitilie mbali kabisa. Lakini kwenye sala yake anatambua kwamba sio kama yeye anavyotaka, ila kama Mungu anavyotaka. Anasema Mungu, kama ikiwezekana kikombe hiki kinipitie mbali, lakini sio kama nitakavyo mimi, ila kama utakavyo wewe. Yaani kuweka mapenzi ya Mungu mbele, kwa sababu Mungu alimtuma ili aweze kutimiza mapenzi yake, na mapenzi yake yalikuwa ni kukomboa ulimwengu hata kwa kifo msalabani. Jumapili iliyopita tulikumbuka vizuri kabisa. Jumapili iliyopita Yesu mwenyewe alikuwa anasema kutoka katika Injili ya Mtakatifu Yohana, nifanyeje sasa? Nimwambie Mungu kwamba haya mambo yasinipate? Hapa ndio nimekuja kwa ajili ya haya mambo. Kwa hiyo itakuwa haina maana. Hapa kwa Marko anasema kwamba ikiwezekana Baba, kikombe hiki kinipitie mbali, sio kama nitakavyo mimi, ila kama utakavyo mapenzi yako yaweze kutimia. Katika maisha yetu, msalaba wetu unapokuwa mzito, tunapoona kwamba mambo yanatushinda, yanakuwa mazito na hatuyawezi, tunaweza pia kusali Mungu aweze kutusaidia katika hilo. Ikiwezekana ayatoe hayo mambo ambayo yanatusumbua, atuondolee hayo mateso, lakini sio kama tutakavyo sisi, ila kama atakavyo yeye, mapenzi yake yatimie. Usije ukasahau kwenye sala yako, unapomwomba Mungu akuponye, unapoomba Mungu akuweke huru na mateso unayoyapata, akuweke huru na msalaba ambao uko karibu kuupata. Lakini uweke hayo maneno ambayo Yesu aliyatumia, sio kama nitakavyo mimi, ila kama utakavyo wewe, mapenzi yako yatimie.
Yesu katika Getsemani anatufundisha pia tunapokuwa kwenye hali mbaya, hasa ya kuteseka, ya maumivu na kadhalika, ya msalaba, tunapaswa kuwa tumeunganika zaidi na Mungu. Ni kipindi ambacho tunapaswa kusali sana na kukesha sana. Kwa sababu ukikosea tu kidogo, ukiwa tu goigoi kidogo, shetani anaweza kushinda. Shetani anaweza kuingia kichwani na ukabadili mawazo na ukasahau mradi mzima wa Mungu ambao ni kukukomboa. Kwa hiyo tuwe ni kama Yesu Kristo, tukeshe, tusali, tuunganike na Mungu wetu, tumwombe atusaidie hasa tunapokuwa tunapitia kipindi kigumu. Jambo lingine la msingi katika Injili ya Marko, Yesu akiwa pale msalabani alijisikia mpweke sana. Tofauti sana na sehemu na Injili labda ambayo ya Mtakatifu Luka na kadhalika. Mtakatifu Luka anamleta kwamba pale akiwa msalabani walikuwa watu karibu, mpaka hata akamkabidhi mama yake, chukua mwanafunzi huyu Yohani, atakuwa akimkabidhi Yohana, anamwambia tazama mama yako, akimwambia ni Bikira Maria, tazama mwana wako. Lakini hapa Yesu anajisikia mpweke sana, kwa sababu wale walikuwa wanamsindikiza njiani wanakuwa wako mbali sana, anajiona yuko peke yake mpaka analia, Mungu wangu, Mungu wangu, mbona umeniacha? Mbona umeniacha? Katika upweke wa hali ya juu kabisa, kwa sababu watu na ambao walikuwa wamemsindikiza kina Maria Magdalena kina nani walikuwa mbali, walikuwa kwa mbali wanamwangalia. Na huu upweke ambao Yesu anausikia wakati fulani, hata sisi kwenye maisha tunasikia upweke. Unakuta uko peke yako kwenye majonzi, kwenye mateso na kadhalika, unahangaika, unaona kwamba hakuna anayekusaidia, uko peke yako. Yesu anakufundisha hapa pia, unapokuwa katika hali hiyo mwite Mungu wako, kwa sababu sio kweli kwamba unakuwa peke yako, wala kunakuwa kuna Mungu wako. Mwambie Mungu wangu, mbona umeniacha? Mbona umeniacha? Lakini hapa katika haya maneno yanatupa sisi nguvu kuona kwamba hata kwenye mateso yetu tukifikia sehemu tukaona kama vile kwamba Mungu ametuacha, hatutakuwa wa kwanza. Yesu Kristo pia alipitia hiyo hali. Kwa hiyo kama unapitia hiyo hali, jipe moyo, muombe Mungu wako asikuache, endelee kupambana na wewe mpaka mwisho. Hapa baada ya Yesu kufa, yule askari aliyekuwa pale tunaambiwa alikiri, hakika kweli huyu alikuwa mwana wa Mungu, baada ya kuona yale yote yalikuwa yametokea. Kipindi chote cha maisha ya Yesu hakutaka watu wakiri kwamba yeye ni mwana wa Mungu. Hata alikuwa anawaambia wafunge mdomo wasije wakamtambua, wasije wakasema, kwa sababu hakutaka watu wachanganye mambo. Alitaka waseme wakiwa wameshaona, wasiseme kabla hawajaona kiukamilifu. Kwa sababu kipindi kile Yesu bado alikuwa anafundisha, alikuwa bado hajaonyesha kwa matendo ule ufalme wake, ule uwana wa Mungu wake ni nini haswa, ni ule wa kujitoa na kufa kwa ajili ya wengine. Kwa hiyo wote ambao walikuwa hawamtambui na kadhalika, baada ya kifo chake pale msalabani, alipokata roho, hakuwa tena na uwezo wa kuambia Bwana msiseme. Sasa mnaweza mkasema sasa mimi kwamba ni mwana wa Mungu. Ni kama vile kuwapa ruhusa. Sasa mnaweza mkasema tu kama mimi ni mwana wa Mungu bila shida, kwa sababu tayari mmeshaona kwa macho yenu na mkaamini, sio kwa sababu mimi niliwaambia. Sasa tunaambiwa hapa ni askari wale kati ya wale ambao wamemtesa ndio anayemtambua kabisa, hakika huyu alikuwa mwana wa Mungu. Kama askari ambaye alikuwa haelewi, alikuwa anaona tu mambo ambayo alikuwa anaelekezwa na wakubwa wake, dakika ya mwisho anaona kabisa kweli huyu alikuwa mwana wa Mungu kwa sababu ya yale aliyoona. Yesu alitaka hivyo kwamba kwa kuangalia maisha yake, kwa kile anachokifanya na kwa kazi zake na kila kitu, baada ya kuwa ameshakamilisha mfumo mzima, basi watu wamtambue kama kweli alikuwa mwana wa Mungu. Na sasa hivi hata mfunga mtu yote mdomo, kwani kuanzia hapo sasa injili itaanza kusambazwa na watu watatangaza kwamba huyu ni mwana wa Mungu, na baada ya kufufuka tena ndio hali itakuwa inaongezeka zaidi. Cha kufurahisha pia hapa, huyu Yosefu wa Arimathaya ambaye alikuwa pia ni mjumbe wa baraza kuu, kati ya lile baraza ambalo la wazee ambalo kwa ndio lilikuwa linatoa pia hukumu, anaenda kuomba kuzika mwili wa Yesu Kristo, kwa sababu pia ameshatambua ukubwa wa Yesu Kristo. Na Pilato anamruhusu, kwa sababu Pilato anafurahi kwamba Yesu amefariki au Yesu amekufa, hatamsumbua tena yule, hata kwa tena yule ambaye alikuwa anasumbua kwa sababu kusema kwamba angekuwa mfalme na kadhalika, anafurahi, anamruhusu nenda kazike na kadhalika. Kwa hiyo tujifunze ndugu zangu kwamba tujue kwamba mbali na mateso tunayopata, mbali na shida ambazo tunazipata, ukubwa wetu unatambulika baada ya siku ya shinda Mabaya hayo, kushinda shida hizo, kushinda mateso hayo, kufika Kalvari na msalaba wetu. Kufika Kalvari na msalaba wetu. Usipende kutua huku chini. Jaribu kwenda mpaka mwisho. Mungu atakuinua baada ya hapo, kwa sababu Yesu Kristo historia yake au safari yake haishii msalabani, itaishia na ufufuko. Tungeendelea kusoma sura inayofuata ya 16 inahusu ufufuko wa Yesu Kristo, ambao kaburi litakuwa wazi, itabaki tu mle sanda sanda. Tena tukiongelea kuhusu hiyo sanda, kuna kijana mdogo ataonekana wakati Yesu akikamatwa na kadhalika. Kuna kijana mmoja atakuwa anakimbia, alafu taulo itadondoka, atakuwa uchi. Kijana huyo ambaye ni Marko mwenyewe, wanasema ni Marko mwenyewe, lakini ni sura ya picha ambayo inatupelekea kuona kwamba Yesu Kristo yeye kama yeye, hawa viongozi wa kiserikali hawawezi kumfanya kitu. Yeye kama yeye ataondoka na atainuliwa mzima mzima, ataondoka kama vile alivyozaliwa, alivyokuja, hakuja na nguo na kadhalika. Atarudi hivyo hivyo kwa baba yake. Kukimbia kwake ni kuondoka kwake, na kwamba kitakachobaki kwa viongozi hawa wa kiserikali na kwetu sisi itakuwa ni ile taulo tu, ambayo taulo ni sanda. Ilikuwa ni lugha ya picha ambayo ilikuwa inatupeleka kwenye ufufuko. Kwa hiyo wakati tunaishi mateso ya Yesu Kristo katika mlolongo mzima, tulipewa flash kidogo hivi ya ufufuko wa Yesu Kristo. Baada ya kufufuka, nini kinabaki kwetu? Itakuwa ni sanda tu, ile ndio ya kidunia, kwa sababu basi ufalme wake ni wa mbinguni. Yeye mzima mzima atafufuka na atapaa mbinguni kwa baba yake, kule ambapo ataenda kumwandalia makao kila mmoja wetu, wewe na mimi. Kwa hiyo ndugu zangu katika Kristo, katika Jumapili ya Matawi, basi tujifunze mambo hayo ya msingi, na Mungu awabariki. Ujitahidi basi uchote katika Injili hii ya leo baraka na neema ambazo zitakufanya wewe pia uweze kuishi ambaye ni mtoto wa Mungu, ujue umekuja kuendeleza kazi ya ukombozi ambayo Yesu alikamilisha na inaendelea leo kupitia kwako na kupitia kwangu. Na kama inaendelea kupitia kwako na kupitia kwangu, msalaba ni sehemu ya maisha yetu. Kusalitiwa ni kawaida kama alivyosalitiwa Yesu, kukanwa itakuwa ni kawaida kama alivyokanwa Yesu, lakini tunapaswa kuwa wenye nguvu na kuwa karibu na Mungu wetu, hasa wakati wa mateso ya makali, ili yeye aweze kutufikisha katika mwisho au katika kilele cha mradi mzima wa ukombozi. Wewe na mimi tunaalikwa kuendelea kuwa hivyo kwa kudumu katika upendo wa dhati ambao Yesu Kristo aliuonyesha kwa kufa msalabani, lakini baadaye akafufuka. Tuwe tayari hata kutoa uhai wetu kwa ajili ya wengine. Katika maisha yetu ya kila siku tuushinde ubinafsi na tujenge zaidi ule moyo wa kutumika kwa wengine, moyo wa kusaidia wengine, moyo wa kujali wengine, moyo wa kuhakikisha kwamba wengine hawapati shida katika maisha, wanaondokana kwenye shida walizonazo, wanapata faraja, wanaweza kutumainia Mungu aliye hai, Mungu ambaye ndiye aliyetuma kila mmoja wetu kwa mradi wa pekee sana hapa duniani, yani kumpenda yeye na kumpenda jirani. Nawatakia Jumapili njema ya Matawi. Tumsifu Yesu Kristo.
Hosana juu mbinguni, Hosana,